Bwana mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni nyumbani kwa marehemu Ole Nasha na anaitwa Medeli, na leo ni siku ya pili. Siku ya jana pia tulikujuza kuhusiana na taarifa ya kifo chake. Sasa leo pia tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu kwa kile ambacho kinaendelea, lakini tumepata hatua nzuri ya kuzungumza na waziri mwenye dhamana ya ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama, lakini pia ndugu jamaa na marafiki nao pia walipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na msiba huu. Sasa mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama kupitia W News ya Wasafi Media. Pengine moja kwa moja tupate nafasi nzuri ya kuweza kumtazama kwa kile ambacho amekizungumza. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Kwenye kikao hiki cha awali ambacho tumekimaliza muda mfupi uliopita, tukiwa serikali, familia, bunge, lakini na Chama cha Mapinduzi, tumekubaliana mambo ya msingi yafuatayo kwa muda huu ambao ndo tumeanza sasa vikao vya pamoja. Jambo la kwanza, family imeomba ndugu yao azikwe siku ya Jumamosi na atazikwa kijijini kwake. Kwa hiyo hilo jambo ndani ya serikali tumelipokea na tumeanza na sisi kuzungumza ndani ya serikali. Tunaona kwamba halina shida, lakini bado tutakuwa na majadiliano pia na viongozi wetu. Ila familia imeomba hivyo na tayari serikali tumelipokea na wajumbe wote tuliokuwa tunashiriki kwenye kikao hiki tumekubaliana nao. Lakini jambo la pili tumekubaliana kwamba kesho, siku ya Alhamisi, tutafanya buriani ya kitaifa na viongozi wote ambao watapata fursa ya kumwaga. Shughuli hiyo itafanyika kesho kwenye viwanja vya Bunge. Tunaendelea na mawasiliano ya ndani na Mheshimiwa Spika, lakini vile vile na taasisi nyingine ikiwemo taasisi za dini kule ambako marehemu alikuwa anaabudu na kusali, lakini na viongozi wengine mbalimbali. Na kama ratiba yetu itakuwa imekwenda kama tulivyoizungumza kwenye kikao hiki cha asubuhi, tunafikiri kwamba shughuli hiyo itaanza mida ya saa 5 kwenye viwanja vya Bunge. Kwa hiyo tutamuaga hapo na tutamaliza shughuli zote za kumpa heshima kama kiongozi mwenzetu. Na baada ya hapo sasa tutaanza utaratibu wa ndani wa safari za kuelekea kwenye kuhifadhi mwili wa marehemu kule kijijini. Kwa hiyo tutakuwa na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi ambazo tutazitumia kuhakikisha wale viongozi watakaoweza kushiriki mazishi hayo wanaweza kupata nafasi ya kuelekea huko, lakini na utaratibu wa kuondoa mwili kutoka hapa Dodoma kuelekea kwenye maziko kule kijijini kwake. Kwa hiyo hiki ni kikao chetu cha awali, lakini kilikuwa na mambo hayo makubwa. Kwanza hayo mawili, kukubaliana siku ya mazishi, lakini kukubaliana pia siku ambayo tutaitumia kumwaga marehemu kitaifa hapa kwenye jiji letu la Dodoma, makao makuu ya nchi, mahali ambapo msiba umetokea.
Tunafarijika na hili ambalo linaendelea na naamini kabisa tutaendelea kuwa pamoja mpaka tutakapokamilisha shughuli hii ya kumlaza ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo tunawashukuru sana hasa Mheshimiwa Mhagama pamoja na mawaziri wengine, waziri wa uwekezaji ambao tulikuwa nao hapa leo. Wamefanya kazi kubwa sana na wameonyesha moyo mkubwa sana kutushirikisha katika hili swala ambalo limetutokea, ambalo ni swala kubwa katika familia, ni pengo kubwa katika wanandugu na hata wale ambao Mheshimiwa William Ole Nasha anawawakilisha. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa msiba huu na namna ambavyo tumeshirikishwa na kwa namna ambavyo mipangilio inaenda, tunaona kwamba tumeridhika na tunafurahia kile ambacho kinatokea katika utaratibu mzima wa kwenda kumlaza ndugu yetu. Asanteni sana.